See, they showed us ya kwamba you can impeach a deputy. He does not have to finish the full term. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hao wakisema wako majority. Let me even tell you, hata those MPs of Mount Kenya ambao wamebaki na yeye, unajua they cannot go home. They are finished in Mount Kenya. They will join you to impeach this man to get new life for their siasa. Mmeshika hivyo? Mmeshika hivyo? Ama mnataka ngojea another 5 years? Uchungu haijaingia vizuri? No, maybe you want to feel more pain. Unajua they say people are masochists. They want to feel pain kila saa. You want to feel pain? Haya, mimi nauliza hivi. If they do not impeach him by March, hawa wamelala. Na kama mnalala, the new game is now going to come. Mmeshika? And that new game itafakia watu wengi sana hapa nchini. Itakuwa kama ile ya Trump. Itakuwa kama ile ya Trump. I know mnaombea baba aende AU. Even me, he's my friend. He has died with me. And I wish him the best in his personal ambitions. This is the time for true change. True change. And for those who are in parliament, nasema by March, mnashika vizuri. If by March they don't do anything, hapa nimechukua kijana maridadi wenu wa Ng'ia, anaitwa Willis Otieno Ochieng. Willis, simama.